Nijuze, kivuli cha amani.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Allah nijalie mimi na wewe na mgeni tarajiwa tuwe miongoni mwao, sema amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi chenu kizuri mnachokipenda na kukifuatilia, kipindi cha Nijuze, leo tutajuzwa mengi ambayo yanaonesha rahma ya moyo wa Muislamu kwa watu ulimwenguni na vile vile kwa Waislamu kwa ujumla. Tutakuwa na mgeni adhimu ambaye atakuja kutujuza mengi ambayo yanahusiana na jambo la khairati nyingi ambazo mtazijua katika kipindi husika. Si mwingine bali ami yetu mpendwa kabisa, ami yetu Said ALHARTHY. Assalamu alaikum ami yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Am Rashid.
Vipi hali yako ami?
Salam, alhamdulillah. Salama kabisa.
Karibu sana.
Asante bwana, nimekaribia.
Umetunawirisha.
Barakallahu fikum. Nyie mnaurini min awal.
Jazakallah khair. Takupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji
Inshallah. Na mimi vile vile napenda kuamkia ndugu zetu wapendwa, kama alivyosema Sheikh Rashid, tunawaamkieni kwa maamkizi yaliyokuwa bora kabisa, maamkizi ya watu wa peponi. Na nasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
na kuitikia kwa niaba ya watazamaji na niaba yangu binafsi mtoto wako, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ami yangu mpendwa.
Karibu bwana.
Bila shaka swala la kujua haja za wanyonge, haja za madhaifu, haja za kila aliyekuwa anahitaji kusaidiwa, kushikwa mkono, kuinuliwa katika maisha yake, kuboreshewa maisha yake ni jambo adhimu kabisa ambalo anatakiwa kila mwanadamu sembuse Muislamu kulizingatia sana katika maisha yake, hakikisha kwamba yale ambayo Allah amempa wayapate wengi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi, haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee nduguye kile ambacho anakipenda katika nafsi yake. Ami Said, kazi hii adhimu ambayo mnayoifanya, fikra ilijengeka kuanzia wapi Ami Said?
Allahu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza ni kushukuru sana Sheikh Rashid, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Fikra hii ilianza muda kidogo na tukachukua muda mrefu kufikiria tuanze lini, tuanzie wapi na tufanye nini.
wasallam. Allahu akbar.
Muhimu tufanye mambo ya khairat.
Ndio, ndio, ndio.
Kama Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha kwamba nifikishieni, au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fikishieni ingawa aya au wanasema furaha mtu huipati mpaka utoe.
Naam. Aya, naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa kupewa tu unaweza kufurahi, lakini hutafurahi sana. Katika khibra yetu Sheikh Rashid tumeona kwamba wakati unatoa unaipata wewe furaha kabla ya mtu ambaye unayempa.
Allahu akbar.
Allah, naam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo tukaanza fikra ya kwamba nini tufanye, wapi tufanye, tukaona kwamba tuendeleze kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tukasema tuanzie maeneo tulikuwa tumezaliwa East Africa, na zaidi tukarakaza Tanzania. Tukasafiri kule mimi na wenzangu kwenda kuona kuna kitu gani ambacho tunaweza kuanzia. Tukaona kwamba watu wengi wanaingia Uislamu na lakini shule hazipo, kwa maana madaras.
Ndio, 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 ndio.
Kabla hata ya msikiti. Misikiti tukajua kama misikiti inatakiwa vile vile, lakini tukaona kwamba watu wengi, wanawake, wanaume na watoto wa kiume na wa kike wanaingia sana katika dini, lakini ilikuwa hakuna madaras.
Naam. Aha, ina maana aha.
Tukasema tuanze kujenga madaras kwanza ili tujenge elimu.
Allahu akbar.
Naam, tujenge fikra.
Mjenge fikra, mjenge watu kielimu wawe tayari wamesimama vizuri katika dini yao.
Naam. Tukaanza hilo, halafu tukaendelea na mambo mengine ambayo kujenga misikiti, kuangalia mayatima, kuzuru wagonjwa, kusaidia watu waliokuwa na hali duni.
Naam. Naam.
Kwa mfano unakuta mtoto yatima analelewa mahali, anataka kusoma kwa mfano, hata yule anamlea hana uwezo wa kumsomesha.
Ndio.
Kwa hiyo tunatazama hata watu wa namna hiyo vile vile tumesomesha baadhi yao watu.
Ndio. Ina maana safari yenu ya mwanzo kabisa ilikuwa kama ni survey, kwenda kuona hali halisi ilivyo, ili mpate kujua, mjipange Kwanza kabisa huko awali kabla hamjaanza kazi yenyewe, namna mtaweza kuifanikisha huko mbele.
Ni kweli. Ndio kabisa, ni hivyo. Naam, naam.
Amsaidi, bila shaka kazi hii ni kazi adhimu kabisa, kazi ya mitume. Arrahimuna yarhamuhum arrahman, wenye huruma huhurumiwa na mwingi wa rehma. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Katika kazi hii Ami Saidi, mlipo baada ya kuwa tayari mmeshajipanga, mlianzaje utekelezaji wa kazi hii hadi ikawa ni miradi mbalimbali ambayo inaonekana?
Ndio. Kwanza kabisa ijulikane kwamba sisi ni wakaakati, tunaitwa wakaakati. Upande huu kuna mhitaji ambaye anahitaji labda ajengewe msikiti au ajengewe madrasa au ana kituo cha mayatima au ana wagonjwa wake au ana watoto anataka kusomeshwa, anahitaji au maji visima.
Ndiyo. Anahitaji ya maji.
Naam.
Naam.
Sasa huu ni upande mmoja. Upande wa pili ni yule mtoaji. Sisi ni wakaakati tu, sio kwamba taasisi kama wakala, sisi wafikishaji.
Kama mawakala wawasilishaji. Naam.
Kwa hiyo sisi tunategemea kujua kwanza mahitaji yako wapi na kitu gani kinachohitajika zaidi na ni wapi na wapi tutampata mfadhili ambaye ataifadhili.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu Sheikh Rashid imetokezea, na unajua habari hizi
Ndiyo.
hata kabla muda mrefu, miaka mingi kabla hatujaanza, wapenda kheri wapo hata zamani, watu wanatabarra sana sehemu mbalimbali za duniani.
Ndiyo. Naam, ndiyo, ndiyo. Wafadhili.
Kitu kilichotokea ni kwamba unajua mambo haya ya technology zinatufikia WhatsApp nyingi, tunahitaji misikiti hapa, tunahitaji madrasa huku, tunahitaji kisima huku, na watu mashallah wakati huo wakituma pesa wala wakipata habari yoyote kama hizo kwamba mtu yoyote anataka kutubara, anataka kusaidia, namba yetu ya benki ya hapa au ya M-Pesa ya hapa, anapeleka.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Mashakili yalikuwa yanatokea ni kwamba ujenzi wa vile vitu vinachelewa. Kama ni mtu umetabara kujengewa msikiti kwa mfano, unachelewa na hujui lini umeanza ule msikiti kujengwa na wanaendelea vipi, wanapata changamoto gani, lini utamaliza msikiti.
Ndiyo.
Inakuwa wewe ukishatoa msaada ule hujui kitu gani kinachoendelea tena.
Naam.
Hasa tulipoanza sisi hizi taasisi pamoja na taasisi zingine, ikawa naam,
Samahani tunaendelea, lakini pia nafikiri labda hapo hapo kabla hujaendelea mbele, nafikiri katika mfumo huu wa mwanzo kabla kuna taasisi kama taasisi zenu hizi ambazo zimeweza kupanga hizi kazi zikakaa katika mikakati ambayo inajulikana, system ambayo inajulikana.
ndio
Pesa nyingi zilikuwa zinapotea, pesa nyingi zilikuwa zimepotea huko mwanzo kwa sababu ilikuwa hakuna mipangilio kama hii.
na ya kuaminika, inaaminika. Naam, sana. Pesa nyingi zimepotea, watu wengi wamepata hasara, wamepeleka kwa nia nzuri.
Ndio.
Mtu atapeleka pesa nyingi ajengewe msikiti, lakini haoni.
Ndio, ndio.
Lakini ukitazama upande mwingine, Sheikh Rashid, mtu anayetoa katoa kwa ajili ya Allah, naona.
Naam. Kabisa.
Lakini vizuri vile vile unapotoa uone kile kitu kimefanywa.
Aha, naam.
Sasa hapo kitu hicho ndio kilikuwa kinakosekana. Sasa unatoa pesa 10,000 riali, 15,000, 20,000 ujenge msikiti, huuoni.
Ndio.
Hasa kuja sisi taasisi zetu kama taasisi yetu ya Taqwa Foundation, tunakaa kama nilivyokuambia, sisi ni wakaakati, ni mawakala. Tokea project ikianza, yule mtu aliyetubara anajua kwa namna ya video, tunampelekea video kwamba hii tumeshaanza, na kila baada ya fatra fulani hivi tunampelekea kwamba tumefikia hapa, na mpaka tukimaliza kujenga msikiti au kujenga madrasa anapata habari kamili kabisa mpaka siku ya ufunguzi.
Ndio. Oh. Masha Allah.
Tunaita watu mbalimbali na mashehe watu mbalimbali kila sehemu, anakuwa anajua mtu sasa hivi akitumia taasisi kwa ajili ya kutoa tabarua zake, ufadhili wake, anakuwa roho yake inatulia, anajua pesa zangu zimekwenda kupitia njia za taasisi, na hii taasisi tumeijua, imeshafanya kazi nyingi kabla, kwa hiyo hana mushkila wote.
Ufadhili wake. Naam. Moyo wake na pahala aminifu. Ndio.
Kwa hiyo inakuwa tunamuonyesha tokea mwanzo mpaka mwisho, ikiwa ni msikiti, ikiwa ni madrasa, ikiwa ni kisima, ikiwa ni kusaidia mayatima au kusaidia wagonjwa, anaona kila kitu.
Ndio. Naam.
Lakini hapo hapo Sheikh Rashid tunaambiwa kwamba kwa nini mnajionyesha? Kwa nini mnatoa video mnaonyesha kitu mnachokifanya?
Naam.
Kwa hiyo lakini tunamuuliza yule mfadhili mpenda kheri, je, unapenda tukuonyeshe kazi tunayofanya?
Naam. Ndio.
Akituruhusu kwamba tumuonyeshe, basi tunamuonyesha. Akisema hapana, mimi sitaki, nakuamini nyinyi fanyeni, basi hatumuonyeshi, ni siri.
Siri. Naam, naam, naam.
Na wala hatutaji jina lake. Na wengi sana Sheikh Rashid, hatutaji majina yao mpaka aseme kwamba anataka aandikwe jina lake, alitbara, basi ndio tuna.
Mashallah taala.
Lakini kama hakutuambia basi inakuwa hatu.
Katika upande wa zile clip ambazo zinarekodiwa upande ule Ami Said, kabla na swali kabla hapo, lakini nimetanguliza swali afu tutakuja nyuma kidogo inshallah kama utaniwia radhi.
Naam.
Katika hizi video ambazo zinazorekodiwa katika miradi mbalimbali, pia mnatafuta ruhusa ya mwenye mradi wenyewe kama atakuwa radhi labda kuisambaza au kutoisambaza, kwa sababu hizi video katika kazi kubwa ambazo zinafanya ni kwamba kupata uaminifu wa taasisi hizi ambazo zinazofanya kazi, kuhakikisha kwamba kweli kuna kazi inayotendeka na taasisi muayyan.
Tena bil access kwa siku hizi Sheikh Rashid, mtu yote anayetibara kabla hata hajatoa hela yake anakuambia nitahakikisha vipi kama umenifikishia amana yangu.
Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo ni wachache sana ambao wanasema sitaki kuona. Hapa kuna mambo mawili.
Naam.
La kwanza ni kumuonyesha video kwamba kazi imefanyika, la kwanza hilo. La pili ni kumtaja jina lake. Kwa hiyo kumuonyesha video kama kazi hii inafanyika, hiyo halina shaka.
Ndio.
Jambo la pili kwamba tumtaje jina lake, wengi wanapenda kuweka ni siri, kwa hiyo majina hatuyataji.
Ndio, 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 ndio.
Lakini kuonyesha kwamba kazi inafanyika, mtu ametoa pesa zake nyingi, ni haki yake kuona kama kazi imefanyika kweli.
Ndio, ndio. Ami yangu
Kwa hiyo amana inakuwa amana tumefikisha.
naam, hili swali lilitangulia, lakini nikwambie kwamba kuna swali nyuma. Nyie mnajipanga kama mpo labda hapa Omani, vile vile mnajipanga vipi na watendaji kazi katika sehemu, katika zile zinaitwa mnaziita nini katika sites, sehemu ambazo kutenda kazi zile, mnajipanga vipi katika upande ule?
Na sites. Vizuri kabisa, vizuri kabisa.
Naam.
Tulianza kama ni taasisi Sheikh Rashid, tulianza kidogo kidogo sana, na tulianza watu wachache sana.
Ndio.
Nilikuwa mimi na mmoja wawili wenzangu basi, na wote tuko Oman,
Ndio. Mashallah taala.
hatuna mtu kabisa. Ikabidi mmoja katika sisi awe anakaa kule muda mrefu tokea imeanza mashrua au project mpaka inakuisha.
Allahu akbar.
Lakini alhamdulillah, baada ya kuwa tumejulikana na watu sasa wanatuamini, ikabidi tuwe na watu wa kule kule, vijana wetu waaminifu ambao wanaangalia hizo kazi.
Waaminifu pia.
Sasa hivi tunao kila mikoa takriban tuna watu wetu.
Mashallah taala.
Yeah.
Na sijui mikoa gani ambayo labda nyie mmefocus kazi zenu kuzitenda ili mtazamaji vile vile apate kujua kwamba labda kina Ami Saidi taasisi yao ya Taqwa zaidi inaelekea sehemu fulani, na sio kama tunafunga taasisi kwamba kazi zake zitakuwa sehemu zile tu. Naam, Ami Saidi.
Ni kweli. Na kama nilivyokuambia mwanzo Sheikh Rashid, tulipoanza taasisi yetu tulikuwa tumejikita sana Dar es Salaam. Tukakuta taasisi nyingi ziko Dar es Salaam. Na Tanzania, unajua Tanzania ni kubwa, ina mikoa zaidi ya 30.
Naam.
Na kila mkoa una wilaya 2 au 3.
Ndio.
Ni kubwa sana. Tukaona kwamba hatutoi haki katika mikoa ambayo hakuna taasisi, hakuna mtu anafika huko.
Anayefika na
Tukashauriana na wenzangu na wenzetu, tukakubaliana kwamba tutoke Dar es Salaam kwa kikazi, tukaone mikoa. Tukaamua mwaka 2019 tukaamua kutembelea mikoa kama 12 mpaka 14. Tumetembea tu bila kufanya kazi.
Survey ile ile.
Survey tu ni ya pili sasa hii. Kutembelea mikoa ya Tanzania kuona kuna shida gani, wapi kuna shida ya nini na tunaweza kufanya vipi. Tukaenda Tabora mpaka Kagera, tukaenda Kigoma, Shinyanga, Mwanza, Dodoma, Singida, yani mikoa mingi sana tulikwenda.
Na labda mna sababu amini, labda nikuulize kwa nini Tanzania?
Kwa nini Tanzania? Swala hili zuri sana na watu wengi wanatuuliza kwa nini Tanzania?
Naam.
Sisi tumezaliwa, mimi nimezaliwa Tanzania na wenzangu tumezaliwa Tanzania. Na kama unavyojua methali inasema charity starts from home. Msaada unaanzia nyumbani.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Tanzania na Oman ni undugu.
Ni ndugu. Toka nitoke wanasema.
Toka nitoke.
Kabisa.
Toka nitoke.
Naam.
Na la pili kwamba kwa hakika haja kubwa ziko kule. Tanzania ina watu zaidi ya 60 milioni na watu wanaingia Uislamu ni wengi sana.
Allahu akbar, milioni 60.
Wengi sana.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Kusema kweli Sheikh Rashid, tunashindwa hata kumudu zile kazi kwa sababu kwa wingi kazi ni nyingi kuliko wafadhili.
Naam, kwa wingi wake. Naam, naam.
Nimekwambia sisi tuko katikati. Kuna sehemu hii ambayo ni ya mahitaji, wahitaji na mahitaji yenyewe, alafu sisi katikati la wafadhili.
Wahitaji na mahitaji yenyewe, alafu nyinyi na wafadhili. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa inakuwa wafadhili ikiwa wanachelewa kutuletea michango yao, inakuwa tunachelewa na sisi kuifikisha, changamoto zinazidi.
Changamoto zinazidi. Naam.
Naam. Almuhimu tukatembelea mikoa kama 14. Tukajua matatizo yaliyokuwepo, mahitaji yaliyokuwepo, tukajua kwamba ni yale yale, wanahitaji madaras kujifundishia Qur'an.
Naam.
Lakini pia visima. Kuna sehemu ambazo Sheikh Rashid ni jaf kabisa, kavu kabisa, kame kabisa,
Zina ukame. Subhanallah.
na sehemu nyingi misikiti hakuna.
Subhanallah.
Na kuna Sheikh Rashid, kuna tulijenga msikiti sehemu za Dodoma, ndani kijijini kabisa, mbali kabisa, mpaka kufika huko masaa 8, ndani kabisa.
Ndio. Subhanallah.
Na tulipokwenda kufungua msikiti huu alikuja shekhe mkuu wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa, na ataipata hii clip, atakumbuka.
Biidhnillah taala. Naam, naam.
Alipokuja Sheikh Mustafa, shekhe mkuu wa Dodoma, ni habibi yangu kabisa, rafiki yangu sana, kipenzi kabisa.
Ndio. Allah muhifadhi, Allah muhifadhi. Tunampenda kwa ajili ya Allah.
Amina. Naam.
Naam.
Akasema ingekuwa kuna uwezo wa huu msikiti ni ung'oe, ni upeleke mjini Dodoma, ningeuchukua.
Masha Allah kwa uzuri wake.
Kwa uzuri wake akasema msikiti kama huu upo katika kijiji kidogo kama hiki ndani kabisa.
Subhanallah. Subhanallah.
Lakini alisema maneno hayo kwa sababu alikuwa anajaribu kutoa shukrani na sifa ya taasisi kwamba hatutazami mikoani, katika mikoa mikubwa, katika miji mikubwa tu, tunakwenda mpaka vijijini ndani.
Ndio. Kuhakikisha kwamba Muislamu anapata sehemu ya ibada nzuri.
Akasema Sheikh Mustafa akasema ni kweli na nimehakikisha na naamini kwamba nyinyi kweli ni watu wa imani, ni watu wa dini na waaminifu.
Alhamdulillah. Aminifu. Naam.
Mmeleta kitu kama hiki katika kijiji ndani kabisa.
Naam.
Hamkujali vumbi, barabara hakuna, hamkujali, lakini mmefikisha.
Subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alishukuru sana, alifurahi sana Sheikh Mustafa.
Allah atakujazini kila kheri katika kila hatua mnayoitenda katika miradi yenu.
Barakallahu fik.
Bila shaka katika kazi zenu hizi mnapatia baadhi ya visa fulani ambavyo vimekutokea wewe mwenyewe binafsi katika kazi zako hizi, labda unakumbuka chochote?
Naam. La kwanza kabisa mwaka jana nilikwenda kufungua msikiti Handeni.
Handeni ndio wapi hapo?
Handeni Tanga, katika mkoa wa Tanga.
Na.
Handeni wilaya katika mkoa wa Tanga.
Na.
Tujenga msikiti mkubwa sana pale. Mimi nilikuwa nimekaa katika hoteli moja, nimekaa muda wa siku mbili tatu, nilikuwa niki supervise ile msikiti umalizike ili tuufungue. Kwa hiyo ilibidi nikae pale siku tatu. Mbele ya hoteli ninayokaa mimi Sheikh Rashid, iko villa moja kubwa sana ya Mtanzania.
Ndio.
Na mara kwa mara nikitoka na yeye anatoka pale, tunaonana, tunazungumza sana.
Mashallah.
Mtu mzuri sana.
Mashallah.
Akaniambia, akanijua jina langu, tukajuana, akaniambia Sheikh Said, mkimaliza kule mnakojenga kule, nataka uje unisaidie msikiti wangu ule pale.
Allahu Akbar.
Anasema miaka 20 ya nyuma hapa hapakuwa na nyumba yote, hata hii nyumba yangu haikuwepo, wala hii hoteli unayokaa wewe haikuwepo, wala huo msikiti nakuonyesha haukuwepo.
Subhanallah.
Ilikuwa ni visiki, ni pori.
Pori.
Tukaenda kutoa visiki kwa mikono yetu. Sasa tukawa tunachimba visiki vile, miti mikubwa mikubwa, tujenge msikiti na madrasa.
Kata kata nini? Masha Allah.
Kwa hiyo ananiambia mkimaliza kujenga msikiti kule, huu msikiti wetu hujaisha bado, na tunataka madrasa kwa sababu kuna watu wengi sana wanaingia dini ya Kiislamu, wanataka kuijua dini na Allahu Akbar.
Ndio, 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 ndio. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Mwisho Sheikh Rashid ndio hapo alinitoa machozi bwana.
Subhanallah.
Akaniambia Sheikh Said, lakini mimi bado sio Muislamu. Nikamwambia unaniambia nini?
Allah Akbar.
Akaniambia mimi sio Muislamu.
Allahu Akbar.
Nikamwambia rudia ya maneno ulikuwa umeniambia tena.
Allah.
Wewe ndio umekwenda kutoa miti ile, wewe kwa mkono wako ukajenga msikiti ule. Anasema ndio.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kama unakumbuka ni juzi nilikwambia Kuna mahali ambapo nilipenda mimi mwenyewe nipige video kwa simu yangu, ilikuwa ni mkasa huu.
Naam. Allahu akbar.
Huyu bwana miaka 25 anaifanyia kazi dini ya Kiislamu na yeye siyo Muislamu.
Naye sio Muislam.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Katika mikasa niliyokuwa nimekutana nao huu mmoja.
Allahu akbar. Mikasa mingine ametakwenda katika mapumziko mafupi kisha turudi tena inshallah taala. Na wewe mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanusuru dini yake kupitia wasiokuwa wenye dini yenyewe.
Inshallah, inshallah.
Ami Saidi bado ana mengi sana ya kuyafikisha kwako ili awe ni mwongozo na dira katika maisha yako, ili upate kujua kazi gani na miradi ipi ambayo wameifanya taasisi yao nzuri ya Taqwa. Allah awahifadhi. Turudi tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo. Baki hapo hapo na channel yako pendwa cha Istiqama.
Nijuze kivuli cha amani.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya pili, tukiwa bado tupo na ami yangu mpendwa kabisa ambaye ametutajirisha, ametukirimu. Kwa yeye ni mgeni, bali sisi ndio wageni, yeye ndio mwenyeji. Ami Said, asalamu alaykum tena.
Wa alaikum salam wa barakatuh Sheikh Rashid. Naam, naam Rashid.
Karibu, karibu sana ami yangu, karibu sana.
Naam.
Naam, katika kazi zenu hizi bila shaka kuna kazi nyingi ambazo hadi leo zimetendeka au zinaonekana ni miradi yenye kuonekana.
Naam.
Sijui mmefanikisha miradi mingapi na mambo mangapi ambayo amefanya hadi sasa mi Said?
Sikuja na hesabu ya misikiti mingapi tumeshajenga, lakini kwa hesabu ya haraka haraka nafikiri zaidi ya misikiti 50
Naam. Naam. Mashallah. Hii kazi ya Said, samahani, itakuwa mmeitenda toka 2019.
na 17,000 na saba kwa Tanzania, yani mpaka hivi.
2017 mpaka 22. Naam.
Nafikiri misikiti zaidi kama hivyo.
Itakuwa ni miaka kama mitano hivi. Na masha Allah, katika miaka mitano misikiti 50.
Naam, inafika.
Masha Allah.
Na madaras takriban hivyo hivyo, labda 35 40 madaras.
Masha Allah, Masha Allah taala.
Na naposema hivi Sheikh Rashid, julikani kwamba misikiti tunayojenga sisi kwa mfano inategemea na mahitaji. Kuna misikiti mingine mikubwa, lakini kuna misikiti mingine midogo.
Mahita.
Kwa hiyo yote ipo katika hesabu, inategemea. Kuna vijiji vingine kuna Waislamu wachache katika kijiji kidogo.
Wachache.
Kwa hiyo unajengea msikiti ambao una kadhi ya mahitaji yao.
Unawapimia mahitaji yao.
Lakini siku hizi tumekuwa Sheikh Rashid kidogo angalifu, kwa sababu tumeona kwamba watu wengi sana wanaingia dini ya Kiislamu. Kwa unapojenga msikiti usijenge kwa sababu yao wao wale watu walikuwa iko pale pale tu.
Na unakuwa na future plan
Unaupanua kidogo kwa sababu ya baadaye.
mbeleni huko na mustakbal.
Na vile vile kuna sehemu zingine unajenga msikiti bado madrasa hakuna. Kwa hiyo inakuwa unajifundishia ndani ya madrasa. Kwa hiyo msikiti unaojenga unaofanya kidogo wasaa ambao kwa haraka wanaweza kujifundishia watoto Qur'ani ndani, na baadaye kama Waislamu wakiongezeka, inakuwa msikiti unaweza kuwatosha vile vile.
Na mpana. Unaweza kutosha.
Haina haja kusalia nje.
Na bila shaka msikiti hii, mnazungumzia msikiti labda ni msikiti ya Ijumaa pia inakuwa nasaliwa sala za Ijumaa ya kutosha kusali sala za kawaida na Ijumaa mingi.
Msikiti ya Ijumaa mingi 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 sana ya Ijumaa, mingi takriban kama sio yote basi ni mingi sana.
Na naam.
Tunaweka kabisa na ile sehemu ya hotuba ya Ijumaa, na tunawekea spika nje, ndani na kila sehemu, yani
Ya khutba mimbari. Naam. Na bila shaka msali imezingatia swala zima la kunywesha maji. Mtume anasema afdalu sadaqa saqiyul ma, sadaka bora kabisa ni kunywesha maji. Katika upande wa visima pia amesaidi.
takriban sehemu nyingi ambazo tumejenga misikiti inakuwa hawana maji. Kwa hiyo Sheikh Rashid, sala gani kama hakuna udhu?
Subhanallah ta'ala. Sio sala.
Sasa hakuna sala.
Naam.
Kwa hiyo tunaanza na kisima au pamoja. Kama sasa hivi kuna msikiti, tuna misikiti tunajenga sasa hivi. Tuna project kama 10 zinakwenda at the same time sasa hivi as we speak.
Zipo mikononi sasa hivi. Mnazisimamia sasa hivi.
Kwa sasa hivi, ambayo ni misikiti, madaras na nyumba za walimu na visima.
Allahu akbar.
Sasa hivi ndio nakwambia 10 au 12.
Mashaallah, mashaallah. Mashaallah.
Mkuranga tunajenga msikiti moja mzuri sana, mkubwa sana, lakini pakavu.
Mashaallah.
Hakuna maji ya serikali wala hakuna mabomba wala hakuna kisima.
Subhanallah ta'ala.
Alhamdulillah tumeanza kujenga msikiti, na tunaporusha hizi clips kwa watu, basi wanatuijia wanasema kama au msikiti huu hauna kisima mimi nitatabarra.
Kwa takriban jana nilikuwa nikizungumza na mtu anataka kutubara kuchimba kisima pale ambacho kitagharimia takriban 3000 riyal, 3000 riyal, 3000.
Aha. Mashallah. Riali 3000. Ina maana ni visima virefu sana hivi vya rigi
Vile virefu. Hii jana nimepata ripoti kwamba pale panatakiwa mita 150 hiyo afikie maji, lakini maji safi, safi na salama kabisa.
ili ufikie maji. Allahu akbar. Allahu akbar. Juzi hapa katika tulipokuwa nyumbani nakumbuka alikuwa ami yetu nani yule
Naam. Ami Muhammad.
ami survey wa visima.
Ami Muhammad Jabri.
Alitufundisha Ami Muhammad Jabir, Mwenyezi Mungu amhifadhi, anasema analeta yai la kuku wa kienyeji, anakaa anatembea hapa anafanya survey yake, li yai ncha ya mbele inakuwa vidoleni, ncha ile ncha inakuwa vidoleni.
Naam.
Sasa anasema kwamba yakitembea hivi na hivi na hivi na hivi, lile yai likisimama juu hivi anajua pale kuna maji.
Pale kuna maji tena kweli kabisa Sheikh Rashid.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam, kabisa. Hajapatapo kufanya survey kama hiyo ya kienyeji tukakosa maji.
Masha Allah. Yani ni ya shua 100%.
Lakini ni kudra ya Mwenyezi Mungu vile vile, kwa sababu hatutegemei lile yai tu, tunategemea vile vile na kudra ya Mwenyezi Mungu, tawfik.
Na satellite, vyombo vya kisasa kuakidisha kwamba kweli kuna maji.
Naam. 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 Naam.
Naam. Katika upande wa visima bado labda ni matokeo gani labda yamekutokea katika upande wa furaha za watu wanapopata maji ya kunywa?
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Naam.
Sheikh Rashid, kama ulivyosema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sadaka bora kabisa nywesha maji.
Bora. Maji. Naam.
Basi furaha ya watu naiona, yaani kijiji kizima kinakuja.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tena hawasubiri maji yatoke. We ukishapeleka gari, yale magari makubwa marigi yale, huwa kwa kawaida yanakuwa na magari mawili, wakati mwingine magari matatu.
Naam, naam.
Magari moja yanakuwa lina rigi lile, na gari moja inachukua mapipe yale, kama ndio mapipe, nyingine inachukua tools.
Tools na pipe, naam, naam. Naam.
Basi magari kama yale yakishafika katika kijiji tu, kijiji kizima kinamiminika pale.
Allahu akbar.
Hata Sheikh Rashid, inatokezea wakati mwingine kisima unaweza kuchimba kwa siku moja, kuna wakati yakapatikana, kuna wakati mwingine itabidi usubiri siku mbili tatu mpaka maji uyapate.
Maji Masha Allah.
Inategemea na mwamba.
Huenda kuna mwamba hapa usikia jiwe jabali huko chini huko.
Unaweza kwenda, unaweza jiwe, unapata jiwe. Okay, unaweza kwenda mita kama 70, 80, 90 hujaupata mwamba na hujapata maji. Lakini kwa bahati nzuri wale ujuzi wa wachimbaji wetu au wachimbaji wa visima adatan wanasema ukishaupata mwamba, ukishapata jiwe lile, chini ya jiwe kuna maji mazuri safi sana.
Allahu akbar. Na hii ilmu pia Sheikh.
Naam. Naam, ukishapata jiwe basi chini kunakuwa kuna maji.
Endelea.
Sasa hapo mimi tulipoanza kuchimba visima nilikuwa sijui mimi, nikamuuliza mchimbaji siku moja, nikamwambia ami, hapa sasa maji kama haya, naona maji mazuri matamu safi baridi kabisa kama yako na friji. Mimi naogopa tu nisije nikaondoka hapa baada ya miezi mitatu miezi sita maji yakakauka. Anasema kisima hiki hakikauki mpaka kwenye kiyama.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Naam.
Maana inakuwa unapata maji safi na salama kabisa ambayo umekwenda mpaka umefikia mwamba, wanaita mwamba, jiwe lile.
Jiwe.
Ukipata ile maji ya chini basi we unakuwa katika furaha kabisa.
Kisa chetu cha pili katika visa ambavyo vimetokea katika hasa hizi kisa ni hadithi ya juzi hapa cha nikumbushe ami tuhadisia nyumbani pale, kisa cha msikiti sijui au
Yule mama ambaye akaamua yeye kusalisha.
kisa cha mama aliamua kusalisha. Naam ami, hicho kizuri sana.
Naam, naam, mashaallah, mashaallah.
Naam,
Labda tuanzie nyuma kidogo.
Vizuri vizuri.
Hapa ni katika kijiji kinaitwa Mianduarwa, Shinyanga, ambacho ni kijiji kipo karibu na Ngunga.
Naam. Ndio.
Unaikumbuka Ngunga Youth?
Ngunga, naam.
Unaikumbuka Jerasha?
Sana sana sana.
Sasa Mianduarwa ipo karibu na Ngunga. Tulipata clip hapo Omani, kila mmoja alipata hiyo clip hapo Omani.
Ndio.
Alikwenda shekhe mmoja kutokea Shinyanga kuwatembelea wale Wasukuma wa sehemu zile Mianduarwa, akakuta wamejikusanya watu wengi tu. Anasema sisi tunataka kusilimu, tunataka Uislamu, lakini hatuna mahali pa kusalia. Sasa mimi nilipoipata pale na nikasikia kwamba ni Shinyanga na ni karibu na Ngunga na mimi nimezaliwa pale, basi nikamtuma Ami Muhammad aliyekuja uliona naye Sheikh Muhammad Jabri, yeye na mwanaye Salum bin Ahmed bin Rashid.
Muhammad al-Jabri. Naam, naam, naam. Jabri. Naam.
Basi wakafika pale, nikamwambia nendeni katazameni shida, tuanze kujenga haraka hata kama kesho ikiwezekana.
Masha Allah, Masha Allah.
Basi tukaanza kujenga pale msikiti ukaisha. Ale muhimu, tulipokwenda kutembelea msikiti baada ya kuisha, mimi na Mtoto wake Ami Muhammad Jabri anaitwa Salum. Yeye ala fikra huyu Sheikh Salum bin Ahmed bin Rashid, yeye ni mkaaji wa Singida na yeye ndio project manager wa Taqwa.
Na watakwa
Kazi zote za Taqwa yeye ndio anazifuatilia kule Tanzania.
kule. Na
Usijiuliza wewe, sisi tuko huku kazi naye anaendesha kule.
aha.
Basi Ami Salum yuko kule anaendesha kazi vizuri sana.
Masha, kama katibu mkuu wa kule.
Katibu mkuu na ndio mweka hazina na ndio kila kitu, kwa sababu kazi kama hizi Sheikh zinataka kidogo mtu alikuwa na msimamo na uaminifu.
Allah ana msimamo. Aha. Naam, naam.
Mashallah, Sheikh Salim ni mtu mwaminifu, ni mtu wafanya, ni mtu ambaye mtu wa Mungu yani.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Basi tukaenda kule kutembelea msikiti baada ya kumalizika.
Mhm.
Sheikh Rashid, watu wengi wanaosali pale ni wanawake. Wanawake labda, wanaume labda wawili au watatu.
Aha.
Na kumbuka huyu mkasa mwingine mwenitaka mkasa sasa. Sheikh Salim akaniambia, Ami Said, hapa kama hatukuangalia huyu mama ataanza kusalisha yeye msikitini.
Eh. Kwa ile hamasa alionayo ile.
Mimi nikafikiria utani. Almuhimu tukatembelea pale, tukazungumza nao, tukazungumza Kisukuma pale, tukataniana na wale kina mama na Kisukuma na kizungumza Kisukuma hapo.
Unakizungumza unakizungumza vizuri ami. Mashaallah, mashaallah.
Tukataniana kwa Kisukuma pale, nikaondoka tukaenda zetu Mwanza.
Ehe.
Nikachukua ndege mimi nikaenda Dar es Salaam, nikarudi Oman. Lakini baada ya wiki mbili Sheikh Salum ananipigia simu.
Mhm.
Ananiambia, Misaji, unakumbuka nilikwambia yule mama ataanza kusalisha pale kama tukumpelekea msaada wa mwalimu?
Aha.
Nikamwambia nakumbuka, hujaniambia. Anasema kishaanza kusalisha.
Allah.
Nikamwambia naam.
Asubiri yeye.
Akaniambia kishaanza kusalisha, anasalisha watu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Aha.
Baada ya muda ananiambia, Amisaidi, tufanye haraka sana, tutafute mwalimu tupeleke.
Aha.
Na yeye kweli katika nguvu yake mwenyewe ya Msalum akatafuta mwalimu kutokea Shinyanga, akawa anampeleka pale.
Aha.
Pale ni masafa kidogo kama nusu saa mpaka kufika pale.
Kutoka mjini.
Kwa hiyo kumtoa mwalimu kutokea mjini Shinyanga na kumhamishia pale sio kitu rahisi.
Sio rahisi. Naam.
Lakini akafanya naye contract kwamba siku baada ya siku aende, yani kwa wiki mara tatu aende akawafundishe tu namna ya kusali, awafundishe Qur'an.
Mashallah. Mhm. Naam.
Lakini Amsalim siku moja akaniambia Msaid, yule mama sasa hivi anasalisha hata Ijumaa.
Aha. Allah. Amekuwa imamu na khatib.
Kwa hiyo mambo haya Sheikh Rashid yanataka yatazamwe.
Naam.
Hali mwanamke anafaa kusalisha?
Naam, naam. La, haifai kusalisha taban. Naam. Naam.
Haifai, lakini mwanamke akasalisha kwa sababu hakuna.
Mm.
Na maamuma wengi Sheikh Rashid ni wanawake.
Mashaallah, mashaallah.
Kwa sababu wanaume wengi wanakuwa wako makazini, wanakwenda makazini hawapo.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo wanawake ni wengi.
Na hii naam, na hii ami inaonyesha wazi kabisa jambo ambalo daima tunalizungumza kwamba sio muhimu kusilimisha, lakini kufuatilia waliosilimu baada ya kusilimu, kuwapatia taaluma, waijue Qur'an, wamjue Mola wao, wajue Qur'an, wamjue Mtume na sunna zake vile vile, ili wawe Waislamu wazuri.
Kufuatilia. Naam. Sana. Huu ni mkasa mwingine Nzega.
Mhm.
Nzega tulikwenda katika zile safari zetu kutembelea mikoa na wilaya.
Naam.
Tukaona kuna kijiji kimoja wanasali chini ya mti, chini ya mwembe.
Mhm. Subhanallah.
Unajua kule Tabora na Nzega kuna miembe mingi tena mikubwa.
Mhm. Miembe mikubwa ina kimvuli cha kutosha kabisa.
Akatuambia tujengeni msikiti. Si mnaona Waislamu wako wengi hapa na watu wengi watasilimu.
Masha. Hatuna msikiti. Ndio.
Na kweli Sheikh Rashid, siku tumekwenda kupima tu ile ardhi ili tuanze, basi Allahu Akbar, wanawake na wanaume, Waislamu na wasio Waislamu wamekuja pale kusaidia kujenga, mwenye kubeba tofali, mwenye kuleta, mwenye kufyatua, mwenye kuleta jiwe, mwenye kuleta maji.
Mhm. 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 Tofali, mwenye kufyatua. Allah, mwenye kusafisha.
Sasa wakaulizwa, vipi nyinyi mnafanya kazi kwa pesa? Anasema bure. Na sio bure tu, mtuingize Uislamu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo hapa tulijenga msikiti wa unaitwa Masjid Sheikh Salum Toqi Nzega,
Ehe. Ami, hapa tunapata mafundisho gani amani? Watu wanasubiri msikiti ili wasilimu. Mafundisho gani hapa unampa mtazamaji?
kwa sababu wanataka kuona kitu kimefanyika ili wapate imani zaidi ya kuingia dini.
Na amani katika dini vile vile, kuna pahala pa ibada.
Naam, kuna mahali pa ibada, kuna mahali tutafundishwa.
Mhm.
Tunaitaka dini lakini hakuna mahali twende tukafundishwe au tukasali.
Mhm. Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo naingojea ile fursa.
Mhm.
Na sio hii sehemu hii tu, sehemu nyingi tumeona sehemu za Usukumani huko hasa.
Ndio. Mhm.
Ukianza kujenga tu msikiti, basi wale wenyeji wao ndio wa mwanzo kukusaidieni hata bila kuwaita.
Mhm.
Adatan watu wa sehemu zile, Sheikh Rashid, ni watu wema sana kwa hakika.
Naam. Allahu akbar. Ndiyo, ndiyo.
Anasaidia bila malipo yani.
Mashallah taala. Huu ni ujumbe.
Na anakuambia mimi, na anakuambia sisi tunasaidia kwa sababu tunataka msikiti uishi haraka na mtu aingize Uislamu.
Allahu akbar. Na ni ujumbe wa moja kwa moja kwa wafadhili wenye uwezo wao, wenye mali zao, kwamba jamani, kuna miji mingi sana inasubiri tu mtoe ufadhili wenu, mjenge msikiti, mchimbe visima ili waje watu katika dini lahi afwaja.
Naam. Katika naam.
Naam.
Kweli. Hapo sasa ni kisa cha Nzega.
Naam.
Tumejenga msikiti wa Sheikh Salim Toki na tulikwenda kufungua mwezi wa 5, tulishafungua msikiti mwaka huu.
Mashallah, mwaka huu. Naam.
Tulishafungua, lakini mfadhili tulikwenda naye katika ziara yetu mwezi wa 5 tulikwenda na family, nzima kama watu 11, tukaenda katika matembezi yetu tukaenda kufungua ule msikiti rasmi vile.
Ndio.
Msikiti mzuri sana mkubwa katika kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Kilino pale pale Nzega.
Mashallah, mashallah. Naam.
Mfadhili kwa furaha yake akasema mimi nataka kupaendeleza zaidi hapa.
Allahu akbar. Baada ya kuiona ile kazi.
Tulikuwa naye baada ya kuona ile kazi na kuona watu waliosilimu, kuona watu waliomiminika, maelfu ya watu waliomiminika siku ya ufunguzi wa msikiti.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Akasema mimi hapa nataka kupaendeleza. Tukamwambia karibu, vipi tupaendeleze vipi hapa? Sasa kwanza kabisa maana isikia pale Sheikh Rashid tumejenga msikiti mzuri sana, vyoo vizuri sana, lakini kijijini wanasema hapa wanapita wanyama, wanapita watu wabaya na nini.
Mashallah taala.
Basi akahamasika kujenga sur.
Fence.
Na hivi sasa hivi inajengwa fence.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na kama hiyo haitoshi, anajenga vile vile madrasa ndani. Inajengwa madrasa nzuri kabisa.
Mashallah, mashallah.
Na pia tukaona kwamba kwa sababu ni kijijini sana, ni tabu kupata walimu kule. Kwa hiyo tumejenga nyumba ya mwalimu na imamu atakaa pale pale.
Mashallah. Mashallah, mashallah. Vizuri, vizuri.
Na juzi tumechimba kisima kirefu pale mita nafikiri 100, 110. Maji mengi yametoka, maji mazuri.
Mashallah. Mashallah taala.
Kwa hiyo Sheikh Rashid, hiyo ni kama serikali peke yake.
Naam.
Maana pale kuna kila kitu.
Allah.
Kuna maji, kuna umeme, kuna madrasa, kuna msikiti, kuna nyumba ya imam, na mbele mfadhili kasema tuwajengee maduka, labda haya maduka yakikodishwa yatawasaidia kuendeleza kulipa.
Ndani. Uendelezi kushughulikia msikiti na nini na hii mshahara wa imamu, mwalimu.
Naam. Naam. Kwa hiyo msikiti tayari ulishafunguliwa tokea mwezi wa 5, na madrasa na hii nyumba nafikiri baada ya miezi miwili zitakuwa tayari.
Naam. Naam. Bila shaka ami, kazi kama hizi jazakumullah khair hazikosi changamoto mbalimbali ambazo mnazopitia. Sijui labda tunapozungumzia changamoto, tahadiyat ambazo challenge ambazo mnazipitia katika kazi zenu hizi.
Naam, katika changamoto kubwa tunayoikabili, kwa mfano Sheikh Rashid, tumezungumza kabla ya hizi taasisi zetu, watu wakipeleka pesa hazifiki au zinafika au hazifanyi kazi zinazotakiwa.
Uaminifu.
Namna tunayofanya sisi kazi zetu, kwa mfano tumeijiwa na kijiji fulani au wilaya fulani au mkoa fulani, tujengeni msikiti, wanatuomba tuwajengee msikiti.
Naam.
Basi watu wetu Sheikh Rashid ndio wanaokwenda pale, wanapima ardhi, wananunua vifaa, matofali, vyuma, maji na kila kitu, ni watu wetu.
Naam.
Pesa hatutoi. Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana wale wenyeji wa pale. Sasa mbona sisi hamtupi chochote tukafanya chochote? Sasa tunakuwa sio very popular.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Wanapenda kwamba zile pesa wapewe wao wajenge.
Naam.
Na sisi tunasema tunapenda tujenge sisi wenyewe. Tutakukabidhini ufunguo tu msikiti, tukishamaliza kupenda ufunguo msalie tu.
Naam.
Lakini niwahakikishie ni kwamba msikiti huu utaisha vizuri na utakuwa na macarpet na utakuwa na maspika na kila kitu. Kwa hiyo tutakukabidhini ufunguo. Sasa hii katika changamoto kubwa sana.
Kuna changamoto zingine ambazo zinakabili nami Saidi kwa pamoja na.
Zipo changamoto. Hii vile vile ni katika changamoto Sheikh Rashid, yani mimi si mtu wa kutoa machozi kwa urahisi.
Subhanallah.
Tulipata mfadhili wa kuchimba kisima sehemu inaitwa Ihari.
Ihari.
Ihari Kondoa, Dodoma.
Ndio.
Mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, lakini ndani kama masaa mawili unaingia ndani Ihari. Tulijenga msikiti mkubwa sana.
Naam, mashallah taala.
Lakini ikawa maji hakuna. Nikapata mfadhili wa kuchimba kisima, Sheikh Rashid, tumekwenda kuchimba kisima pale, imetoka vumbi tu,
Allahu akbar, Allahu akbar.
haikutoka maji Sheikh.
Allahu akbar, Allahu.
Tukakaa, baada ya muda tukaleta mtu mwingine akasema mimi hapa tapachimba na mtapata maji. Tukachimba tena Sheikh Rashid, haikutoka maji.
Hayakupatikana.
Hapo nililia sana Sheikh Rashid.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa, la ilaha illa.
Nililia sana nikasema hii kitu gani hii? Balaa gani?
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Hii ni katika changamoto. Sasa vipi inakuja changamoto? Wewe pesa umeshachukua kwa mfadhili, umemwambia anategemea umuonyeshe maji umeshatoa.
Anategemea apate maji. Ndio, ndio, ndio.
Changamoto nyingine Sheikh Rashid, unampa mchimbaji pesa hakurudishi.
Pamoja na kuwa kuna mikate.
Anakuambia mimi nimeshafanya kazi hapa, kupatikana kwa maji ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Allah.
Wewe simuone gari zangu nimezileta kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, siku mbili tatu mpaka kufika hapa.
Na. Naam.
Na watu wangu simuone na umeona kazi nimefanya. Sasa vile kupatikana maji sio mimi bwana, Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio. Allahu akbar. Kazi yangu nimeitenda.
Sasa hapo maji yakupatikana, pesa zimekwenda, mimi huku na masuhulia kwa mfadhili.
La ilaha illa.
Katika changamoto kubwa sana mimi naona kwa visima Sheikh Rashid, hasa wakati sehemu ambazo unakuwa hupati maji, unapata vumbi tu.
La ilaha illa Allahu akbar.
Ni changamoto kubwa sana. Mpaka kuna wakati mwingine mimi naogopa.
Survey ya mwanzo kabisa Ami Said, je, inakuwa inasemaje? Kwa mfano labda ile unapokuwa mnafanya utafiti kabla ya kuchimba
Tena survey hii Sheikh Rashid wala sio ya yai, ni survey ile ya kisasa kabisa, vyombo kabisa.
ya vyombo. Allahu akbar.
Wanasema hapa maji yapo tu.
Nachimba na kuchimba.
Na wanatuletea sana ripoti kabisa kwamba hapa maji yatapatikana, lakini maji hayapatikani.
Ya subhanallah, ya subhanallah.
Kwa hiyo wallahi ni
Lakini hili nafikiri labda litakuwa limefahamika kwa wafadhili wengi ambao wanatutazama sasa hivi ya kwamba maji huenda ikapatikana na huenda vile vile yasipatikane katika wakati wowote ule pahala popote pale.
yasipatikane.
Ami, elimu ya dini na dunia inayopatikana katika kazi zenu hizi, sijui mnatufunza nini sisi watoto wenu na watazamaji vile vile.
Naam, asante sana kwa swala hili, nilikuwa nalisubiri kwa hamu.
Allahu akbar.
Tuseme elimu ya dini na elimu ya dunia.
Dunia.
Na naichanganya maudhui hii na changamoto vile vile, kwa sababu ni changamoto hiyo ambayo changamoto yenyewe kwamba katika misafara yetu ya kutembelea mikoa na wilaya na vijiji, tumelalamikiwa na vijana wengi sana ambao wamemaliza masomo yao ya dini, ambao wamebobea kweli kweli, wamebobea sana kwa dini elimu, naam, waliokuja kusoma Oman, waliokwenda kusoma Jazair, waliosoma Masir, waliosoma Saudia, wengine wamekwenda Iraq, wengine wamekwenda Libya.
Elimu ya Qur'ani, Sunna, fiqh, nini?
Kumbe nilikuwa sijui mimi mpaka Libya wanakwenda.
Na ndio.
Sasa wanasema, tuambia Sheikh Said, sisi tumetaharaj lakini hatuna kazi, hatuna kazi na wala hatuna mwelekeo wowote.
Hatuna future.
Lini tutafanya nyumba, tutajenga lini sisi, tutaoa lini namna hii? Wenzetu ambao wamesoma masomo ya dunia, baada tu ya kutaharaj wamepata kazi, wameoa, wanajenga, wanaendesha maisha yao.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo hili Sheikh Rashid ni changamoto na ni kitu ambacho tusaidizane wote,
Kinasikitisha. Naam.
tupate kuwasaidia. Kuna mashababu wengi wamesoma sana. Mimi sizungumzii walimu wa kawaida, mimi nazungumzia Sheikh Rashid, kuna watu vijana wamesoma sana dini lakini hawana kazi.
Naam.
Sheikh Rashid anaweza kuitwa kijana, njoo fundisha hapa, lakini bila mshahara.
Naam, naam.
Nani atamlipa mshahara?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Sana sana wanatuambia wanapewa posho ambayo ni kitu kidogo sana, posho.
Na hili amesaidi, yani tusimsomeshe leo kijana wetu akasoma akaenda akarudi akapata masertifiketi makubwa kabisa ya elimu za kisheria ya dini, alafu hatima yake yote aishie kwa yeye ni imamu. Sijui labda kwa fikra zako, labda mtazamo wako wa mbele Ami Said, kama ni fikra ambayo unaweza kutoa kwa wafadhili na watu ambao wanatazama sasa hivi ambao wana uwezo wao, hawa vijana tuwezaje kuwakumbatia ili wawe na mtazamo, wasiwe labda mbele yao ni vumbi ambalo halitoki daima, wanaona kwamba mimi nikisomea mambo ya dini huko mbele na future na mustakabali wangu mzuri ambao nauona.
Haijulikani. Naam. Naam.
Mimi naona kwanza labda ifanywe kazi ya survey kuwajua hao wako wapi na wako wangapi, ambao ni kwa sababu Sheikh Rashid mtu ambaye ametharaj na kabobea mambo ya dini, ukamwacha hivi hivi anapotea, ana akili yake itaharibika.
Sana.
Kwa hiyo tu hao inabidi wajulikane kwanza, halafu itafutwe namna ya kuwalipa mishahara, kama ni ya kusalisha na kufundisha Qur'an katika madaras.
Subhanallah ta'ala. Kufundisha au ifunguliwe hata college, Sheikh Said, nafikiri labda college ipatikane, college kubwa ambayo itawachukua hawa kama ni walimu waanze kufundisha ile elimu ambayo Allah mtukufu amewajalia.
Kufundisha. Ndio. Ndio ile imezungumzia madrasa, wamezungumzia college. College ni kitu kikubwa, ni fikra nzuri sana hiyo, kwamba wawe katika college moja kubwa ili wawafundishe wengine na wale wengine vile vile fi mustakbali watakharaj, na wao hao watapotakharaj wanasaidia watu wengine vile vile, wanafundisha watu wengine.
Ndiyo. Naam.
Naam. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo Sheikh Rashid mimi nimeona katika changamoto kubwa sana hii. Mtu ataishi vipi? Halafu inaumiza mtu kukuambia kwamba mimi mwenzangu, rafiki yangu kasoma masomo ya dunia na anaishi vizuri kuliko mimi nimesoma masomo ya dini na naadhirika.
Ya dunia. Subhanallah, subhanallah. Na ukiangalia Said, hata yani sehemu nyingi utakuta imamu ndio mtu dhalili, mtu duni, lakini mtu kidogo kasoma kidogo utakuta tofauti baina.
Kwa hiyo nyinyi mnakwenda dhalili
Kwa nini imekuwa leo elimu ya sheria, elimu ya dini, Sheikh Said, Ami Said, imekuwa kama haipewi tathmini yake, nafasi yake, hadhi yake?
iko nyuma.
Sijui tatizo liko wapi, Ami Said?
Mimi nafikiri ni uwezo tu wa kuwawezesha wale, ni uwezo wa kuwawezesha, hakuna.
Naam. Leo dunia inashuhudia kwamba kwa upande wa pili, Sheikh, wanatoa mabilioni ya madola kuhakikisha kwamba ushoga, usagaji, mambo ya ajabu ajabu ya kishaitani yanasimama, yanakita katika jamii zetu.
Subhanallah, subhanallah.
Sisi tunayo hii kenzi ambayo ni Qur'ani, ni Uislamu ambao tokea uhame na utetee na usimamie kidete mbele ya changamoto zote hizi. Kwa nini hatuna moyo wa kutoa kama wanavyotoa wale?
Sheikh Rashid, hata kama moyo upo wa kutoa, lakini huna cha kutoa sasa.
Allahu akbar.
Wewe unataka kutoa.
Hapa zungumzia na
Kama mimi kwa mfano Sheikh Rashid hapa, mie nikipata haja, nikiona haja kama hiyo, lakini na nikawa sina namna ya kumsaidia, huwa nadhalilika sana, najihisi vibaya sana.
Subhanallah ta'ala.
Kwa hiyo sisi Waislamu wote duniani wanaotusikia,
Ndiyo.
tufanye kitu ambacho kinaitwa kitega uchumi
Chetu wenyewe.
chetu wenyewe, vitega uchumi kila sehemu ya dunia, na tutazame sehemu ambazo wanahitaji zaidi, kama East Africa wanahitaji zaidi.
Ndiyo. Na pamoja na hili amesema, nafikiri labda twende katika mapumziko afu naona kama naambiwa kama twende katika mapumziko afu tuendelee inshallah taala.
East Africa ha, inshallah, inshallah.
Sawa. Mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko afu tutakuja kuhitimisha kipindi chetu kizuri, tuko bado na Sheikh wetu au ami yetu mpendwa Sheikh Said Al-Harthi. Kaa hapo hapo kwa lako ya kama inshallah taala.
Nijuze kivuli cha amani.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya tatu na mwisho, tuko bado na ami yetu Ami Said Al-Harithi. Karibu tena Sheikh.
Na asante Sheikh Rashid, asante.
Ami Said, bila shaka kabla ya mapumziko haya ya mwisho tulikuwa tumezungumzia swala zima kwamba tuna haja kwamba sisi kama ni wahadhiri wa ulimwengu wa Kiislamu, mashekhe, mamufti, tulete kwanza ule umoja ambao unahitajika leo ili tuhakikishe kwamba tunasimama mbele ya changamoto zote hizi ambazo nimezitaja katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo. Ukipatikana umoja huu, Ami Said, nafikiri mikakati yote itaondoka, changamoto zitaondoka na tunaweza kujipanga vizuri katika upande wa kuona hiyo budget ambayo unayozungumzia Ami Said.
Naam, ni kweli Sheikh Rashid, zipatikane vitega uchumi investments, lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa sana, wale watakuwa manage ile investment, waendeshaji, wasimamiaji wawe watu wa imani barabara sana, ama sivyo itakuwa hatukufanya kitu.
Naam. Waendeshaji, wasimamiaji barabara. Naam. Naam.
Kwa hiyo kitu cha mwanzo ni hicho, tukikubaliana kwamba kitu hiki kifanyike, mimi nitakuwa mmoja wao, niko mbele kabisa wa kufanya lolote linalowezekana ili tufanye investment.
Bila shaka.
Sisi upande wetu sisi wa taasisi yetu ya Taqwa tayari katika mada yetu ambayo ya mwisho itakuwa ni the future, tunakwenda wapi baadaye.
Naam.
Tumeshaanza kufikiria mambo Ya investment japokuwa ndogo ndogo. Tumeshaona sehemu moja au mbili za kufanya vitega uchumi, na hizo pesa zitafanyia kazi hizo zinaweza kuambia, zitachimba visima, zitalipa walimu.
Mashallah.
Lakini taasisi kama vile ya kwetu ni ndogo, tunaweza kukidhi haja ni haja ndogo.
Ndiyo.
Lakini mimi nazungumzia ifanywe kitu kikubwa sana, kitega uchumi ambacho kitasaidia kwa watu kwa wingi.
Taasisi zote labda ziwe mkono mmoja, wakae kitako, walizungumze, walijadili, walipange, walisome, walete wataalamu katika jambo hili.
Naam.
Sio hailazimishi wawe Waislamu, tupate unajua hikma, muumini anaitafuta hikma popote pale ilipo.
Kwa kweli, naam, kweli.
Waje watupe taaluma zao, watufundishe, watueleweshe, tupate kujipanga, tuweze kujenga miradi mikubwa mikubwa, au kujipanga kwanza katika awali na swala zima la uchumi.
Kweli, kweli, kweli kabisa, kweli kabisa.
Na
Jambo hili likiwezekana, mimi nataka mnipange niwe mmoja katika watu ambao watasimamia jambo hili.
nafikiri labda taasisi nyingi zitakiwa zikurudia Amisai, labda kama fikra unasema ile cheche ya mwanzo kama taasisi ya Taqwa imeianzisha, mwenda mkawa mna fikra kubwa, lakini kinachowazuieni ni uwezo.
Na uwezo. Uwezo, naam.
Huenda taasisi ngapi zikija pamoja nyinyi mkakaa kitako mkalizungumza hili, mkaweza kujenga mradi mmoja mkubwa kuanzia, alafu baadaye itakuja miradi mingine huko mbeleni.
Ni kweli, naam, ni kweli.
Naam.
Na mimi naamini kuanza kidogo kidogo. Naona unaanza kidogo na mnaendelea vizuri.
Nasaha zako za mwisho Amisaidi katika yanahusiana na jambo lako la kwa wafadhili na vile vile wenye taasisi na watendaji kazi kule.
Tukianzia kwa wafadhili, mi naomba waendelee kutuamini. Ni taasisi ambayo tumeshafanya mambo mengi na yanaonekana. Na Sheikh Rashid, tokea tumeanza hatujawahi kupata hata shtaka moja.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah kuhifadhini, Allah kuhifadhini, Allah kuhifadhini.
Amin ya Rab. Hata shtaka moja kwa mtu aliyetoa hela yake, hata yule nayokuambia ambaye haitukufanikiwa kutoa maji hakulalamika.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na aliongeza pesa zingine, anasema kama nitaka pesa naweza kuongeza mkachimba mahali pengine au kama ni hapo hapo.
Subhanallah taala. Kuna watu wana ufahamu wao.
Kwa hiyo wanaofahamu wanafahamu mambo kama hayo.
Naam, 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 naam.
Kwa hiyo alhamdulillah, kuwakilisha amana kwa kusema kweli, mimi sijisifu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha mambo haya, lakini vile vile nawashukuru vijana wetu ambao wako Tanzania.
Kabisa. Naam.
Nimemtaja Ame Salum ambaye ni Jabri na Muhammad Jabri.
Al-Jabri. Naam. Naam. Babake.
Wao ndio wako mstari wa mbele. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa sababu kazi wanazifanya kililahi. Huyu Ame Salum yuko Singida, ambayo Singida ni katikati ya Tanzania, katikati kabisa.
Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo inakuwa virahisi yeye kwenda Dar es Salaam, kwenda Morogoro, kwenda Tabora, kwenda Mwanza, Shinyanga, na kwa anazunguka kwa urahisi sana kutembelea.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mimi mfadhili yeyote ambaye anataka kujengewa msikiti kwa ajili yake, familia yake, au wazazi wake, au kujengewa madrasa, au kuchimbiwa kisima, waendelee kutuamini.
Naam.
Waendelee kutuamini na sisi tuko tayari kabisa kuwakilisha inshallah.
Nasaha ya mwisho kabisa yetu, tungependa uielekeze katika wanaosimamia miradi baada ya kuwa tayari wameshakabidhiwa, waihifadhi vipi labda Sheikh Said, kuhakikisha kwamba ili jambo linakuwa endelevu.
Naam, kwanza kabisa unapata kazi ya kufanya kama kujenga msikiti, inakuwa unajua huu msikiti utagharimia kiasi gani, kama ni 15,000, 20,000, 25,000. Kwa hiyo wale waangaliaji wa hiyo miradi, kazi yao kubwa ni kuangalia kwamba tunaanza ule mradi kwa time bila kuchelewa, na tunaendeleza vizuri kutokana na budget au mezania iliyokuwepo, na tunamaliza kwa wakati. Na kitu muhimu, tunaendelea kumfahamisha yule mfadhili kwamba mradi wako tumeshauanzisha na leo tumefikia hapa, tunakwenda hivi. Kama kuna taalimati mpya yoyote unataka kutupa, unaweza kutupa tukafanya marekebisho.
Marekebisho.
Kwa hiyo hii ni kitu endelevu kinaendelea, na vijana wetu ambao wako kule wanalielewa hili.
Na wanalifanyia kazi.
Naam, naam. Barakallahu fikum.
Wanafanya kazi vizuri sana.
Huyu alikuwa ni ami yetu Said Alharithi. Allah akujaze kila kheri, umefikisha.
Barakallahu fik.
Allah jalie hayo ulifikisha katika mzani wa mema yako Ami Said.
Amin, amin.
Barakallahu fikum. Karibu tena katika michako Tanijue. Umetujuza mengi leo ambayo yanahusiana na kazi yako adhimu kabisa. Allah kutakabalieni mwikute dhukhran fi dini wa dunya wal akhirah.
Amin ya Rab. Amin. Amin. Na wewe Ami Rashid nikushukuru sana.
Barakallahu fikum. Wajib.
Mwenyezi Mungu akuhifadhi kwa sababu umetupa fursa hii.
Wajib. Naam.
Hii fursa ya kukaa mimi na wewe hapa dakika 20 na nusu saa si muhimu kama vile hii risala itavyofikia watu, wale wafadhili na wale waliotendewa vile vile, ili kujua kwamba taasisi ya Taqwa inafikisha amana.
Naam. Watu wengi. Naam, naam, naam. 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 Naam, naam, naam.
Kwa hiyo nakushukuru sana kwa wakati wako na kwa maswali yako mazuri na kutaka kujua zile changamoto.
Wajib, wajib. Wajib, wajib, wajib. Jazakallah khair. Wanafunzi wako.
Na barakallahu fik.
Jazakallah khair.
Nashukuru sana Sheikh.
Asante sana. Na wewe mpendwa mtazamaji, tufika mwisho wa kipindi cha leo hadi tutapokutana katika kipindi kingine cha Nijuze.
Barakallahu.
Tutakuja kujuzwa na mashekhe wetu ambao watakuja kutuelimisha, kutuzindua, kutujuza mengi ambayo yanahusiana na dini yetu, dunia yetu na akhera yetu. Na kuacheni katika amani za Mola na rahma zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Wa alaikum salam mpaka peponi.
Jazakallah khair.
Nijuze, kivuli cha amani.
Haja za wanyonge, haja za madhaifu, haja za kila aliyekuwa anahitaji kusaidiwa, kushikwa mkono. Na labda mna sababu amini, labda nikuulize kwa nini Tanzania?
Kwa nini Tanzania? Tanzania na Oman ni undugu.
Ni ndugu. Toka nitoke wanasema kabisa.
Toka nitoke.
Tayari la kuku wa kienyeji, anakaa anatembea hapa anafanya survey yake.
Naam. Mwisho Sheikh Rashid ndio hapo alinitoa machozi bwana.
Subhanallah.
Akaniambia Sheikh Said, lakini mimi bado sio Muislamu. Mahitaji, wahitaji na mahitaji yenyewe.
Wahitaji na mahitaji yenyewe, alafu nyinyi na wafadhili.
Alafu sisi katikati na wafadhili. Anasema kisima hiki hakikauki mpaka kwenye kiyama.
Allahu akbar.
Allahu akbar.